Hello guys, how are you? I think you're fine. Sasa leo kabla sija endelea na vitu vingine, nahitaji kuzungumza kidogo kuhusiana na kuna baadhi ya vitu ambavyo haviko sawa katika jamii na katika majukumu yetu ya kila siku. Maana yake nikisema havipo sawa, namaanisha kwamba kuna baadhi ya viongozi, sio viongozi wote, na baadhi ya wafanyakazi hawajui wajibu na majukumu yao. Kwa hiyo hii video ya leo naiwakilisha kwa wale watu wote ambao wapo makazini, wapo kwenye biashara, wapo sehemu tofauti tofauti, kwenye nyanja tofauti tofauti, ambao hawajui umuhimu wa majukumu yao. Kipindi ambapo nilikuwa tunachukua bachelor yangu ya business management, kuna module fulani tulikuwa tunaisoma, ilikuwa inahusiana na mambo ya leadership and governance, yani jinsi ya uongozi na jinsi ya kuongoza. Ndio unafundishwa mambo ya kitu gani, kwamba je, kiongozi anazaliwa au anatengenezwa, vitu bla bla nyingi zipo nyingi nyingi sana. Lakini kwenye sehemu mojawapo kiongozi ana sehemu ambayo anatakiwa ajue majukumu yake. Sawa? Yaani lazima ujue majukumu yako ni yapi, wajibu wako na majukumu yako ni yapi. Ukiachana sijui na haki na nini, lakini sana sana majukumu yako ni yapi, ili kuepuka mkanganyiko wa kuingilia kazi ambazo sio zako au kuchukua hatua zile ambazo wewe zinaweza zikakuweka katika hali ambayo wale wanaoongozwa wakatia question kidogo. Kwa hiyo leo hii ndo nasema hii video naipeleka kwa watu wote ambao hawajui, au inawezekana imetokea ukawa sio hujui tu, bali ume nani, yani unajikanganya katika baadhi ya sehemu. Kwa hiyo kwa sehemu yoyote kabla hujaanza kufanya kazi huwa wanatoa miongozo, yani unapewa semina zile kwa ajili ya jinsi gani ya kuongoza au jinsi gani ya kuweza kufanya kazi, vitu kama hivyo. Vitu vipo vingi sana. Kwa hiyo unajua kwamba bwana, mimi kazi yangu ni hii na hii. Na viongozi wengi wa serikali pamoja na private sector, hasa hasa wa serikali, huwa wanapewa semina. Huwa zinaendaga labda wiki 2, wiki 3, zingine zinaenda siku 7, inategemea na upo kwenye wadhifa gani. Lakini pia vile vile unatakiwa wewe, ni wajibu wako na ni jukumu lako kujiendeleza, yani kuendelea kurudia zile sehemu ambazo zinakupa, yani ile miongozo ambayo inakuonyesha wewe ufanyaje kazi. Kwa nini nimezungumza hivyo? Hapa nimezungumza hivi kwa sababu katika jamii yetu na katika nchi yetu kumetokea, kuna hali fulani huwa zinatokeaga ambazo za sintofahamu. Yes, za sintofahamu zinatokea nyingi nyingi tu. Unakuta eza wakuu wa wilaya au wakuu wa mikoa au sijui katibu tarafa au sijui kiongozi gani, au unaweza kukuta mwanachama tu, yani kiongozi tu wa chama anakuja kumuamuru mtu ambaye kwa mfano kuna kesi moja ilitokea mwaka juzi, I think, sina uhakika ni mwaka gani, nimesahau. Alikuwa kiongozi wa chama fulani hivi. Akawa anamwamuru polisi kuna kitu afanye. Yule polisi akamgomea, akamwambia hapana, mimi sio wajibu wangu kuweza kutekeleza hiko kitu. Yule jamaa akaanza kumshambulia. Ile video ilienda viral sana. Akaanza kumshambulia, wewe bwana, mimi ndio kiongozi wa chama ambacho kinatawala nchi. Lazima uelewe mimi ndio nimekupa kazi wewe. Chama chetu nimekupa kazi wewe. Unatakiwa ufanye hiki, ufanye hiki. Yule polisi akamwambia hapana, mimi sijibu kwako wewe, kwa hiyo mimi huwezi kuniagiza kitu chochote kile. Alimjibu hadharani. Kwa yule jamaa akakasirika sana, akamtolea maneno ya kashfa sana. Na kuna baadhi ya watu wengi sana wa sekta binafsi, wa nani NGOs ambazo zinatetea mambo ya haki na binadamu nani, wakaja juu na wakakanya ni iko kitu kwamba kiongozi wowote wa chama hawezi kutoa amri mtu mwingine aende akatekeleze. Sawa? Yaani atekeleze, yani kwamba bwana wewe unatakiwa ufanye hivi. Wewe ni kiongozi wa chama, unatakiwa waambie wanachama wako, hautakiwi uvuke mipaka yako. Kwa hiyo kitu ndio ambacho nataka nikizungumza leo. Kitu kingine ambacho kimekuwa viral sana ni juzi juzi hapa, kuna mkuu wa wilaya mmoja ambaye kwenye wilaya fulani hivi ya Arusha aliwachapa viboko watu binafsi ambao walikuwa wanafanya shughuli zao. Kesi yenyewe ilikuwa ni wanafunzi walikuwa wameiba viti almost 180.
Kwa vile viti vya shuleni wakaenda kuuza vyuma kama vyuma chakavu. Kwa hiyo walivyokamatwa wakaenda kuwaonyesha hao jamaa ambao walienda kununua vile vyuma. Kwa hiyo kilichotokea, yule mkuu wa wilaya wa hiyo wilaya fulani akachukua madaraka, mandate ya kuwacharaza bakora. Sawa? Kuwacharaza bakora wale wafanyabiashara. Baadaye ikazua mgogoro mkubwa sana kwenye jamii ndani ya wiki hii hapa ambayo inaendelea mpaka leo tarehe 20. Watu waka complain sana kwamba kwa nini wewe umeenda kuwachapa viboko wale. Kwa wanafunzi, yes, unaweza kuwachapa wale ni wanafunzi wapo shuleni, hayo mambo ya wanafunzi, adhabu yao viboko. Lakini kwa mtu binafsi wa mtaani unamchapaje bakora? Na unamchapaje viboko? Nani aliyekuruhusu wewe umchape? Sawa? Je, majukumu yako yapo humo kwenye kumchapa? Kwa hiyo yani wewe ni mlalamikaji kwamba unalalamika kama wewe ni mkuu wa wilaya, kuna watu wamehujumu miundombinu ya serikali. Wewe ndio hakimu, umesikiza ile kesi, na wewe ndio unatoa hukumu, na wewe una enforce law. Yani vitu vyote unajipachika madaraka. Alafu huyu kiongozi alivyoenda kuhojiwa baada ya hizo complain akawa anajitetea. Yani anajipa, tunasema anajipa uhalali kwamba bwana, we nyinyi kwani mna complain, kwani hamjui kwamba hiki kitu ni nani? Kama hiki kitu ni hawa wanatia hasara serikali inatoa sijui bilioni kadhaa kadhaa. Swali aliloulizwa, una nani alikuruhusu? Yani wewe katika ule wajibu wako wa kufanya kazi, kuna sehemu unaruhusiwa umchape mtu bakora? Kwa hiyo akawa anajitetea kwamba serikali imetoa hela nyingi sana. Swali alilouliza na jibu alilotoa ni vitu viwili tofauti. Hiyo ni sehemu tu mojawapo ambayo naizungumzia leo kuhusiana na wajibu na majukumu ya mtu wowote ule katika sehemu yake ya kazi, sana sana viongozi. Kwa hiyo tumekuja kugundua kwamba kuna viongozi wengi sana hawajui wajibu wao wala majukumu yao. Maana yake wanakuja kuchukua hatua muda mwingine ambazo hata wao haziwahusu. Ngoja tuchukulie mfano mwingine ambaye alikuwa kiongozi. Alikuwa ni wa zamani, alikuwa ni waziri wa zamani, naibu waziri wa zamani wa afya, Mr. Hamisi Kigwangalla. Yeye kipindi hiko alichukua hatua ya kwenda alivyokuwa naibu waziri, aenda kuchukua hatua ya kwenda kukaa getini kwenye geti la hospitali fulani hivi. Anasubiri wafanyakazi ambao wamechelewa. Kwa anasubiri wafanyakazi waliochelewa. Huyu ni naibu waziri huyu. Anakaa getini, alafu anaanza kuwahoji na kuanza kuandika majina. Kwa nini nyinyi mmechelewa? Anawahoji. Nyinyi hamjui majukumu wenu. Sasa ukija kuangalia unakuja kugundua kwamba huyu naibu waziri hajui majukumu yake. Either hakwenda kwenye semina, au inawezekana kaenda kwenye semina lakini alienda tu kuangalia kama mapambo na hakujua kitu gani ambacho anatakiwa yeye afanye akiwa kama naibu waziri. Majukumu yake, function zile za naibu waziri wa afya hakuzijua yeye anatakiwa afanye nini. Wewe ni naibu waziri wa afya, kazi yako sio kwenda kukaa getini. Wewe unaangalia sera. Sera una enforce vipi sera za nani za wizara yako. Unaangalia vitu gani ambavyo havijakaa sawa, unasikiliza vile vitu ambavyo vinatakiwa ile wizara iende, mambo ya budget na nini, vitu vyote, ukaguzi wa ndani umepita, zile briefing wewe ndo unaletewa. Tena hata hayo mambo mengine yani wewe hutakiwi kabisa uyaguse, kwa sababu kuna wasimamizi wako wengine wanafanya ile kazi. Wewe una compile yale mafaili, unampelekea bosi wako ambaye ni waziri. Unaangalia function zako ni zipi, inabidi uende kwenye kazi za naibu waziri, zimeorodheshwa zote, kwa sababu vitu vingine ambavyo watu wengi hawavijui ni kwamba huwa hawasomi ile nani ambayo inaonyesha majukumu ya kila mfanyakazi. Nakumbuka kuna baadhi ya wafanyakazi, kuna kipindi hiki cha miaka 2015 kurudi nyuma, walikuwa wanajaza kuna form fulani hivi, ni kama performance appraisal. Unajua katika kwenye human resource iko kitu ambacho tulikisoma nakumbuka, ilikuwa inatueleza kuna aina mbili za kukagua ubora wa wafanyakazi. Japokuwa hizi aina ambazo zipo aina mbili. Ya kwanza ni performance management ambayo huwa inaconductiwa mara moja kwa mwaka. Nyingine ni performance appraisal ambayo kwa sasa hivi ndio huwa inaitwa OPRAS kwenye taasisi za serikali. Sijui kama taasisi za binafsi nazo huwa inatumia mfumo gani, kwa sababu inawezekana kila taasisi huwa inatumia mfumo wake, lakini mara nyingi huwa wanatumia OPRAS kwa serikali. Wengine nchi zingine kuna mifumo mingi mingi, kuna zingine hizi, kuna hizi quality management. Kwa hiyo zipo nyingi. Kwa hiyo kule wanakuonyesha kabisa na wewe unaonyesha Kazi gani ambazo ulikuwa unazifanya? Hey, mambo ya communication skills sijui na nini, je, utaratibu gani ulikuwa unatumia ku teamwork ni. Kwa hiyo na mule walikuwa wanajaza vitu gani ambavyo wewe ulikuwa unafanya. Kwa mfano hizo ambazo walikuwa wanazijaza karibia kila mwezi za miaka hiyo ya nyuma. Pale kama wewe haujui jinsi gani ambao unajaza, kazi gani ambazo unatakiwa ufanye na labda ndani ya miezi iliyopita umefanya nini, ndio unaenda kuangalia sasa. Okay. Okay, kwa hiyo ile nini ile ya nani ya kufanyia kazi kwa hapa, hii hapa, hii document inasema mimi kazi zangu ni zipi. Kwa hiyo unaangalia pale unapo. Na hii imewekwa kwa sababu gani? Hii imewekwa kwa sababu ya kuepuka mkanganyiko. Kuepuka mkanganyiko, kuepuka uingilianaji wa majukumu kutoka mtu mmoja mpaka mtu mwingine. Kwa hiyo viongozi wote ambao mara nyingi huwa mnakurupuka. Nasema kukurupuka kwa sababu inaonyesha wa viongozi wengi hamjui majukumu yenu na hamsomi zile nani, tuseme sijui standard operating procedure au vipi, au zile kazi zako ni zipi. Kwa hiyo nawashauri nyinyi wote viongozi, hebu jaribuni kukaa chini na kuangalia, msio mnakurupuka, mkaweka tension kwenye jamii. Kwa nini nimezungumzia hiyo nani ya huyo mkuu wa wilaya wa nani mmoja wapo wa Arusha, ni kwamba yani pale inakuja kuonyesha jinsi gani viongozi wasipokuwa katika hali hiyo. Kwa sababu nakumbuka kuna kipindi alikuwa ni huyu Captain Mkuchika alishawahi kutoa kipindi fulani hivi, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa fulani alikuwa anafanya mambo ya ajabu ajabu. Akawa anasema jamani, si mnaona miaka miwili au mitatu iliyopita mpaka saa hizi si unaona kidogo tumetulia. Yale mambo ya kukurupuka kurupuka viongozi kwenda kufanya vitu vya ajabu ajabu, si mmeona yametulia? Kwa sababu hawa viongozi tuliwaita tukawapa semina. Umeona? Kwa nini? Kwa sababu walikuwa hawajui majukumu yao. Sasa naona labda kwa sababu labda kuna viongozi wengine wengi wapya wapya wameingia, wanataka kuonyesha ule kujimwambafai kwamba mimi najua majukumu yangu. Kwa wanaenda kufanya vitu ambavyo vinawapa headline ambazo sio nzuri kwao. Sawa? Kwa sababu wewe kama kiongozi, kwa mfano kama mkuu wa wilaya huyu ambaye aliwachapa hao wafanyabiashara, wewe ni mkuu wa wilaya una title kubwa kinoma. Japokuwa ndio cheo cha kisiasa, lakini una title kubwa kinoma. Sasa sawa, kwa nini wewe unachukua sheria mikononi kama watu wengine? Wewe ni kiongozi. Wewe kama ni kiongozi unatakiwa uonyeshe mfano kwenye jamii. Hautakiwi umkamate mwizi alafu unachukua hatua mikononi ya kumpiga. Sasa inakuwaje kwa mfano kama wao wananchi wa kawaida, kama wewe kiongozi umeonyesha hivyo unampiga huyo nani? Tena nakumbuka kuna kipindi fulani kuna mkuu wa wilaya ya Kigamboni alikuwa anasema hivyo kabisa, mkiiba tena tutawakamata wanenu tukawakata mikono. Na ile no statement haitakiwi kwa kiongozi. Yaani kwamba unaonyesha wewe unatetea watu wapigwe bila kupelekwa kwenye hukumu. Mtu kama amefanya makosa, kiongozi kama kiongozi, unatakiwa utoe statement ambayo haitowakanganya wananchi. Ufanye mambo ambayo yaani hautowekwa kwenye question mark kwamba bwana huyu jamaa mbona anafanya vitu ambavyo havielewi. Inamaanisha unaonekana haujui hata majukumu yako. Yaani wajibu na majukumu yako unakuwa haujui. Kwa sasa hauonekani kama kiongozi, sasa unaonekana kama kituko. Kwamba mkuu wa wilaya kachapa watu, mkuu wa wilaya kasema eti wakiwakamata wezi watawakata mikono. Yaani umeona? Yaani inakuwa sasa hawa wakuu wa wilaya au ni masela tu wameokotwa huko mtaani, wamekuja wamewekwa pale ili waweze kuongoza. Yaani wamepewa tu ile title ya ukuu wa wilaya lakini hawajui chochote wanachokifanya. Okay, hiyo nimekuja kuongea kwa sababu ili iepushe mkanganyiko, lazima ujue majukumu yako. Hebu jaribu kukaa na kuiweka ile nani heshima yako ionekane. Hakuna haja ya kuanza kutafuta zile stunts, headlines zile ambako unaita waandishi wa habari unaenda kuwachapa watu au kufanya hivi vitu fulani, mwisho wa siku unawekwa kwenye question kwamba huyu jamaa anajua jukumu lake au yupo tu pale kama kuwekwa kama kinani vile. Iko kitu hakitakiwi. Sawa. Hebu tuonge, kuna kitu kimoja mbili inabidi tuongee. Kwenye baadhi ambao wafanyakazi nao. Kuna wafanyakazi wengine, hii issue ishawahi kutokea kwenye ofisi fulani ambayo nilikuwepo. Kuna watu walikuwa wanafanya kuna kazi fulani ambayo sio yao. Sawa? Baadhi ya wale wafanyakazi wakawa wanalalamika. Wakawa wanasema jamani, unajua hizi kazi hizi sio zetu. Lakini sisi tunazifanya ila sio zetu. Sasa kuna siku akaja mfanyakazi mwingine. Baada ya kuorozeshewa kazi zao ambazo walikuwa wanafanya, baada ya kuziona, yeye akagoma kufanya. Baada ya kugoma na wale wengine wote wakagoma.
Sawa, kwa kuwa wale walikuwa wanafanya kimazoea, wale watu ambao walikuwa wanafanyiwa ile kazi, mmoja wao akatoka akaenda kwa bosi mkubwa wao kwenda kulalamika kwamba bwana, kwa nini hawa hawafanyi kazi hii? Yule bosi mkubwa kabisa tuseme yani kama meneja wake, sawa, akamwambia bwana, hapana, katika majukumu ya kazi zao hii hapa ambayo unaiona haipo kwenye kazi zao. Kwa hiyo hawa walikuwa wanafanya tu kama favor. Sawa? Kwa hiyo ni kitu kimoja hapo. Na hii ilishawahi kumtokea, kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye benki fulani hivi. Siwezi kuitaja benki gani. Sasa ile benki ilikuwa inaongozwa na, unajua hizi kampuni za ndugu. Yaani ilikuwa inaongozwa na ndugu. Na yeye alikuwa kwenye position kubwa sana. Sasa mule ndani yeye alikuwa anajua majukumu yake specific. Lakini sasa kuna baadhi ya watu ambao wapo chini yake, ila tu kwa kuwa ni ndugu wa yule mwenye ile benki mwanzilishi, ikawa ni tabu na ni shida. Yaani kawa kila siku anatumwa hiki, bwana we, nenda kanifanyie kitu hiki. Kuna siku ikabidi kulikuwa na jamaa mmoja alikuwa anaongea naye, akawa anasema, "Sasa bwana, mimi nafanya kazi kwenye ile benki, lakini shida kubwa ambayo ipo pale, hawa watu, ile kampuni ipo kindugu zaidi. Kwa hiyo najikuta nafanya kazi zingine ambazo sio zangu." Yule jamaa akamuuliza, kwa nini wewe umekubali kufanya kazi hizo? Akasema, kitu ambacho kipo sio kwamba labda nakubali, hapana. Kitu ambacho kipo ni kwamba naogopa nikipinga mambo yanakuwa ni tofauti, kwa sababu nikipinga tu utakuta huyu anaenda kumwambia boss kwamba mimi nimekataa kufanya kazi fulani, wakati kiuhalisia ile kazi haipo kwenye majukumu yangu. Hapo ndo nakuja kumkumbuka kuna dokta fulani, kuna mfano, kuna siku alikuwa anatupa, akasema kuna kipindi alikuwa anafanya kazi sijui wapi, ikawa watu kila siku wanakuja kumpa yani zile favor, nani, bwana nifanyie kitu hiki, kwamba katika sehemu nyingi sana maofisini inakuwa yule mtu ambaye mchapakazi sana basi atarundikiwa kazi zote. Yani mtu ule mvivu hata bosi ampendi, hampi kazi, anaenda kumpolea anayefanya kazi sana. Kwanza katika hiko kipindi akaona amefanya kazi nyingi kuliko hata zile anazostahili. Alichofanya, alikaa tu siku hiyo, akawa anambia bwana, unataka kufanya kazi hizi na hizi, hakwenda kufanya. Ikabidi waitwe ofisini. Alivyoitwa ofisini akamwambia, okay boss, unaniita nini? Bwana, nimelalamika, nimepata malalamiko kutoka kwa wafanyakazi wenzako, wewe haufanyi kazi. Akamwambia okay, haina shida, nitajie malalamiko yote niorodheshe, alafu na nipe muongozo ambao unaniguide mimi kufanya kazi zangu. Si umeelewa hapo? Kwa hiyo yeye akaorodheshewa kazi zote ambazo yeye aligoma kuzifanya, akaorodheshewa pale, akapewa, bwana wewe, kazi ambazo umegoma kufanya ni hizi na hizi na hizi na hizi. Okay. Akaangalia pale akasema okay, nashukuru nimeziona. Okay, niambie, muongozo wangu wa kufanya kazi uko wapi? Huu hapa. Haya, tuangalie kazi zangu ni zipi. Kwa akaja kufananisha hii. Okay, kumbe hii hutakiwi kufanya hii. Kwa zile kazi zote ambazo walizomuorodheshea pale kwenye alivyokuwa anaenda kusikiliza hearing yake, kusikiliza malalamiko yake, akakuta zile kazi zote sio zake. Kwa yule bosi akaja kugundua, I see. Kwa kumbe wale ambao walikuwa wanakuambia ufanye kazi hizi zilikuwa sio zako. Sawa. Kwa hapa nimetoa tu ufafanuzi kuwaonyesha hata watu wafanyakazi wa kawaida kwamba lazima mjue majukumu yenu. Wewe mpaka wako unaishia wapi? Hautakiwi ufanye tu kazi zote ofisini. Utajikuta unafanya kazi kila siku, unafanyia kazi watu wengine, afu unaumia kila siku. Na viongozi, Eza wewe ni kiongozi, bosi ofisini, upo kwenye sekta ya umma, upo kwenye sekta binafsi, sana sana sekta ya umma, wako wilaya au wengi wa mikoa mikoa na nani, wengi ambao bado hawajaingia ofisini na hao walioanza, na mara nyingi huwa inakuwaga shida sana kwa watu ambao wameingia madarakani hivi karibuni. Wengi wanakuwa hawajui majukumu yao. Basi hebu jaribuni kuwe makini. Yaani muache hayo mambo, maanake najua watu wakiwa wameingia hivi karibuni wanakuwa hawayasomi mazingira. Wao wanakurupuka, wanafanya maamuzi ambayo wanayaweka kwenye headlines. Sasa sometimes headlines zinakuwa nzuri, zinakupaisha, lakini zingine zinakuwa mbaya na zinakudidimiza. Have a nice day guys. Ciao.